Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde na studio siko peke yangu, nipo na Helena Steven. Karibuni sana mwanzo wa kipindi mpaka tutapomaliza. Leo tunaongelea baadhi ya wazazi. Kuna baadhi ya wazazi wanachokifanya inakuwa si ustaarabu kusema kweli. Unakuta Helena mzazi anakaa labda Mwananyamala, mtoto wake anataka kumwanzisha shule ya msingi, yeye anakaa Mwananyamala, mtoto anaenda kumwanzisha shule labda Ubungo, anaenda kumwanzisha shule Mwenge. Hii kiukweli kabisa kwa watoto wadogo inakuwa sio nzuri sana, kwa sababu mtoto unatakiwa unapoishi hapo hapo ndio mtoto umpeleke shule ya msingi hapo hapo. Sidhani kama kuna sehemu ambapo watu wanakaa hakuna shule ya msingi. Kila sehemu shule ya msingi ipo, kila wilaya ina shule ya msingi. Inakuwaje unatoka hapo unampeleka mtoto mdogo ambaye labda anaanza la kwanza, eh? Kuna wengine mpaka chekechea wanapeleka shule za msingi za mbali, hata kama akiwa darasa la pili la tatu bado ni mdogo huyu mtoto.
Kweli.
Kwanza usafiri, mtoto anahangaika, eh? Pia popote utapompeleka mtoto elimu anapata nzuri tu. Shule za serikali sasa hivi zinafundisha vizuri, eh? Serikali imejenga kila sehemu, shule zimewekwa sasa hivi. Tena imefika kipindi unakuta labda Mwananyamala kuna shule za msingi hata mbili au tatu. Shule za serikali zipo.
Eh.
Sasa kinachokufanya wewe mzazi unamchukua mtoto unampeleka sehemu nyingine kitu gani? Wewe mzazi unakaa Chamazi, mtoto unampeleka shule ya msingi nani wapi? Chanika.
Alafu sasa Dasnati, wazazi kama hao utakuta mtu mtoto si kama hivyo mdogo, akishamwandaa ile mida ya shule anamwambia nenda kapande gari. Mtoto mdogo kama yule akapande gari mwenyewe, barabara pale anavukaje? Anakwambia kuna watu wa kuvuka wa kuvusha, shaelewa, ndio watu wa kuvusha pale wapo, ila sasa mpaka ampate. Kama hajapata mtoto mdogo kama yule anavukaje barabara? Mm? Basi muanzishe wapi? Hapo hapo unapokaa wewe, hamna sehemu ambapo kama unavyosema hamna shule, hamna, ila mtu anakumpeleka shule za mbali, mtoto anahangaika. Kwa kweli vinakuwa sio ustaarabu kusema kweli.
Alafu sasa wazazi wanakuwa na tabia ya kudanganyana. Shule fulani inafundisha vizuri, hakuna shule ya msingi ambayo sasa hivi haifundishi vizuri.
Eh,
Ni mtoto tu uelewa wake na akili yake. Sidhani kama kuna shule ambayo inafundisha vibaya. Mtoto wako ni mwenyewe kumweka kwenye mazingira ambayo awe na uelewa, lakini si kwamba hamna shule ambayo kusema ati shule ya msingi inafundisha vibaya au shule ya msingi inafanya nini. Hakuna. Walimu wako vizuri, shule zinafundisha vizuri, shule sasa hivi zinafaulisha vizuri. Tena sasa hivi wanafaulisha kwa haki kabisa. Na ukiona mpaka mtoto wako kafeli, kafeli kwa haki. Sio kwamba labda kuna vitu ambavyo vinafanyika. Kwa watoto, mtu usimsumbue mtoto. Mtoto unakuta muda wamepanda kwenye daladala, kitoto cha darasa la kwanza kinafanya kazi ya kusinzia tu.
eh.
Eh? Kinasinzia kitoto mpaka kinadondoka. Watu walipokuwa makauzu kwenye daladala, Helena hata kusema hiki kitoto ni kidogo, ngoja nikipakate. Tena mtu na siku hizi nakwambia anachukua headphone na nani phone zile anavaa masikioni.
Alafu sasa unakuta mtoto ndo kama huyo mdogo, basi ndo anapanda pale kama unavyosema, anasinzia mpaka anapitiliza kituo. Ukitoka hapo mzazi unaanza kuvuruga, mwanangu hajarudi mpaka sasa hivi, kumbe mambo mengine mnataka nyewe wenyewe, sababu ni mtoto mdogo. Kwanza kama kuna siku hivyo hivyo nilienda Kariakoo, mtoto kapanda kwenye gari, unajua ni mdogo, anasoma shule kama unavyosema, anashuka basi, anajua kwenda shushe hapo, yaani hadi mwenyewe sasa uamini wewe kweli unakaa hapa, yaani mpaka unahisi kama kile kituo labda akakosea yule mtoto ya unamuuliza mara mbili mbili, wewe ndo unakaa sehemu fulani, nashuka hapo hapo.
Unamuuliza mara mbili mbili.
So unakuwa kwa sio mambo mazuri wazazi.
Sio ustaarabu jamani. Mimi nasema kwamba wanakuwa wanawatesa watoto kwanza.
Eh,
Unamtesa mtoto kwa sababu mtoto, kwa mfano wewe unakaa Mbande, mtoto unampeleka shule ya msingi Mvuti, au Chanika, inabidi aamke muda ambao hata sio wa kwake. Itabidi muamshe saa 11 alfajiri mradi upate kumwandaa.
eh,
Lakini kwa mfano Ngokoko anasoma hapo hapo shule ya msingi Mbande, mtoto anajiandaa muda mzuri tu. Unaweza kumwamsha ndani ya dakika 20 mtoto akajiandaa na akaenda shuleni.
Lakini mtoto anaamka saa 11, vitoto vinasinzia kwenye madaladala saa 11 eti kinaenda shuleni. Unakimbia nini shule hii ambayo unapokaa wewe? Unakikimbia kitu gani? Zote shule za msingi, wewe unakimbia nini? Walimu wanafundisha vizuri. Walimu wanaelekeza vizuri. Na shule hazina shida yote. Wewe unakimbia nini? Tatizo wazazi tunapenda kudanganyana tukikaa. Wewe mwanao anasoma wapi? Mimi mwanangu anasoma si shule ya msingi sijui ya wapi. Mwanangu mimi nimempeleka shule ya msingi sehemu fulani, yani sijui anafundisha vizuri. Hakuna lolote. Tusiwasumbue watoto. Umeona mtoto labda karudi nyumbani hajasaisha, hajaandika, hajafanya chochote, nenda rudi pale shuleni kwao, kaongee na mwalimu. Na ndio maana siku hizi walimu wote wa shule za msingi wanataka watoto waende na namba za simu za wazazi. Na wewe mzazi unataka uwe na namba ya simu ya mwalimu. Kwa maana kama kuna changamoto yoyote mnawasiliana.
Alafu sasa msikia Dasnat, wazazi kama hawa. Utakuta kama hivyo mtoto anarudi nyumbani anambia hivi, mama, nimeambiwa nipeleke namba zako. Mzazi yupo busy, hata namba mpe mtoto apeleke shule. Mwanao anarudi pale, asaishi, aandiki, akitoka hapa anakusemaje? Nitamhamisha shule kumbe.
Nitamhamisha shule.
Bado uende pale ukaangalie hivi. Sengine labda mwanao mwenyewe afike hata shule kwenyewe. Sengine hata wao wenyewe wa walimu wanakutaka wewe muda wote uende pale. Imradi waongee mtoto wako ana shida gani. Asa wewe unawapalama wale walimu bado uende. Kuna wazazi wengine damakaji, utakuta mtu mwanae anaanza shule toka la kwanza mpaka la saba hajawahi kwenda shule. Wala kuulizia kitu chochote kwa maendeleo ya mwanae hajawahi kwenda.
Hata kwenye vikao hawaendi.
Yeye akitoka kwenye vikao haendi. Haipo kila kikao yeye ana mambo yake. Ipo busy.
Unatoka hapo unailaumu shule. Mimi bwana shule hii nitamhamisha mwanangu, haandiki asaishi. Nenda shuleni kaulize. Mwanangu labda juzi karudi hajaandika au hajasaisha. Jana karudi hajaandika hajasaisha. Walimu watakupa maelekezo ya kutosha tu kwamba bwana kuna 1 2 3. Kumhamisha mtoto eti sehemu unayokaa kumpeleka shule sehemu nyingine, ukiangalia zote shule ni moja, shule za msingi hizo hizo, unamsumbua mtoto wako. Kwa hiyo kitu cha msingi wazazi, kama kuna changamoto rudi shuleni. Kaongee na walimu. Kuna changamoto gani hapa? Walimu watakuelekeza, nadhani utaelewa. Lakini kumtoa mtoto sehemu ambayo wewe unaishi, kumpeleka mtoto sehemu nyingine, cha kwanza kabisa mnakuwa mnajazana kwenye madarasa. Unakuta watoto wako kibao darasani. Kumbe watoto wanakimbia kwenye maeneo yao, wanaenda kusoma maeneo ya watu wengine, ya watoto wengine. Wewe unakaa Chamazi, mtoto wako mpeleke Chamazi. Unakaa Magomeni, mpeleke mtoto Magomeni. Unakaa Mbezi, mpeleke mtoto shule ya msingi ya Mbezi. So unakaa Mbezi, umpeleke mtoto shule ya msingi ya Kimara. Ya nini sasa? Unachokimbia wewe kitu gani? Shule ndo hizo hizo. Kwa hiyo kiukweli wazazi jamani, hizi tabia sio nzuri wala sio ustaarabu. Watoto kwanza mnawatesa watoto, watoto wanahangaika kwenye madaladala. Na kitu kingine, shule za msingi zote ziko vizuri na ziko imara, tena hazina shida yoyote. Kuna changamoto yoyote ile kuhusu walimu au kuhusu mwanafunzi wako, nenda shuleni ili ukapate kuelewa nini kinaendelea, lakini sio mtoto kumtoa sehemu ambayo wewe unakaa unampeleka shule sehemu nyingine. Kiukweli kabisa huo sio ustaarabu na sio vitu vizuri kusema kweli.
Alafu sasa utakuta kama hivyo mtoto yule ndio anarudi amekaa pale stendi. Maana ndo wanajazana vitoto kibao. Makona kwanza anaanza kuwakataa. Anaanza kuwakataa. Sasa yule mtoto kashachoka. Alafu mzazi mwingine mtoto wake anasoma mbali anampa hela ndogo. Mtoto wenyewe mdogo anasoma hela mbali anampa hela ndogo. Akikaa pale stendi magari yenyewe utakuta mwingine kugombania. Mtoto mdogo kwa kwanza anaweza kugombania gari?
Ndio anamsukuma sukuma mitaloni.
Hawezi. Ndio anamsukuma sukuma mtoto mpaka apatikane msalia mwema wa kumuonea ule huruma ndio kupanda naye kwenye gari. Kwa hiyo kunabidi wazazi mambo kama hayo kwanza wakae wafikirie. Sema kweli, unakuwa sio ustaarabu.
Sio ustaarabu. Mimi nakwambia akirudi mtoto kasukuma sukuma shati chafu unambutua. Kwani umechafuka kama hivi? Kumbe maskini Mungu sangine kwenye ile kuvutana vutana kutafuta nini? Gari aingie kwenye gari. Kwa hiyo wazazi tuwapeleke watoto shule za msingi ambazo sisi tunaishi. Unapokaa, mimi sidhani kama kuna sehemu hakuna shule ya msingi. Shule za msingi zipo kila sehemu, kata zote zina shule ya msingi. Kwa hiyo tuwapeleke watoto sehemu ambazo tunaishi kuepuka matatizo ya watoto, hata kuchelewa kurudi pia. Elena, kabla tujafunga kipindi, unaambiaje wazazi kama hao?
Ushauri wangu kwa wazazi kama hao, waache tabia, kusema kweli, kwa sio tabia nzuri. Waache, ushauri wangu ndio huo.
Ni kweli tusitese watoto, tuache watoto waende shuleni karibu. Kwanza wanakuwa wanaenda kwa haraka na pia wanawahi kurudi. Watoto wanakuwa hawapati shida, wateseki. Kwa hiyo TUWAPELEKE watoto sehemu ambazo tunaishi. Shule za msingi zote ni nzuri, wala hazina shida. Kuna changamoto yoyote, nenda kwa mwalimu mkuu. Kama kwa mwalimu wa darasa umeshindwa, mfuate mwalimu mkuu kaongee naye. Kuna changamoto ya hiki na hiki na hiki na hiki, mwalimu mkuu atakuelewesha. Jamani, tunafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, nipo na Elena Steven. Panapo majaliwa, Mungu akipenda, jamani, kesho kwa elimu.